Ile issue ambayo inamhusu Abby Chams.
Ndio, kafanyaje jamani tena?
Ukisikia tu neno Abby Chams unafahamu ni moja kati ya mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anajitutumua kuhakikisha game yake inafika sehemu, kwa maana ya kufanya kazi nzuri, kujiepusha na masuala mazima ya skendo za hapa na pale.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa hichi ambacho kimetokea kimeweza kumuibua na kuonyesha moja kati ya hisia pengine ambayo ameweza kuionyesha binafsi. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba aliweza kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana alikuwa live, akajaribu kushare mawili matatu kwenye muziki ambao anaofanya na mashabiki wake. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kuna moja kati ya shabiki ambaye alitaka kufahamu na kumuuliza swali hili. Akamuulizaje? Akamuuliza kwamba jamani, do you hate Pau? Kwa maana ya kwamba Abigail Chams anamchukia ama hampendi
Ah. Paula.
Paula.
Okay.
Shida ikaanzia pale. Kitu ambacho kimemfanya Abby Chams aweze kuingia live, akaweza alikuwa live of course.
Alikuwa yupo live anaendelea na mambo yake mengine.
Yes.
Kwa hiyo mtu akamuuliza hilo swali. Kwa hiyo akalijibia.
Yes. Ikabidi alijibu.
Ah, basi wacha tumsikie alichojibu.
So tumsikie Abby Chams. Oh yeah.
Okay, so no. Mimi siwezi kumchukia mtu, siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
Okay.
Shughuli ipo.
Sasa tunaongelea watu ambao hatujui ni kitu gani ambacho wanafanya, wana trend kwa mambo ya kudate, mapenzi na mahusiano, yaani maisha yao binafsi yanafanya wa trend.
Kazi ipo. Ambacho wanakifanya hapa town ya kudate.
Okay.
Watu wawazungumzie.
Okay.
Hiyo ni kwa upande wa Abby Chams ameweza kuzungumza hivyo. Na kuna live ilikuwa ya kwake ya kuzungumza kile ambacho na kitu ambacho amekizungumza hapa ni kwamba kila shabiki ambaye alikuwa anahitaji kufahamu chochote kutoka kwake alikuwa na haki pia ya kupata majibu.
Lakini live ilikuwa ni ya kwake, kwa hiyo alikuwa na kila haki ya kujibu vile ambavyo anajifeel. Yes.
So hiyo tunamwachia yeye, na imeweza kutengeneza kugusa hisia pia za moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri pia kwenye muziki wa Bongo Flava, Marioo, na akaweza kupita kwenye Insta story yake pale akaandika kitu kuhusiana na hii.
Ni kweli.
Na hii imefanya watu wengi waweze kuconnect dots kwamba huenda zile tetesi za kwamba hawa kuna changamoto kati yao, kwa maana Abby Chams pamoja na Paula, kwa maana ya kwamba Marioo ana mahusiano na Paula.
Ndio.
So ameweza kuingia kwenye Insta story akajaribu kuandika hichi ambacho amekiandika sasa hivi, kwa maana kama watu wame connect dots ni kama vile ana defend ama anamtetea Paula kwa kile ambacho kimezungumzwa na Abby Chams. Marioo ameandika kwenye Insta story yake kwamba mtoto wa watu masikini ya Mungu kajituliza zake kimya, lakini watu bado wanataka kumtafutia kiki hapo hapo. That's akaandika bull-ish disrespectful, akiwa anamaanisha kwamba kama vile wanamchokoza hivi Paula ametulia zake, ala hili wala lile, ametulia zake, lakini mwisho wa siku iko hivyo.
Si wamemchokoza. Ah, lakini no, hata Abigail naye pia alikuwa ametulia zake.
Lakini watu wanasema kwa nini? Yeah, watu wakamchokoza
Akaingia zake live na akaomba kabisa watu wamuulize, na akaulizwa, na alikuwa na haki ya kujibu kwa sababu ile live aliweka wazi kwamba anajibu maswali yote atakayofanyaje, atakayoulizwa.
na akaulizwa yatakayoulizwa.
Kwa hiyo hakupanga yeye kujibu kwa sababu ni swali lilitokea wakati wa live. Kwa hiyo hakuna chochote, na kuna wakati mwingine hauwezi kuzuia. Yani kuna situation ambazo kama ulishapitia hizo situation hauwezi ukamzuia mtu kukuuliza tena akikutana na wewe, kwa sababu ni situation ambayo ilitokea, na niseme sijui ni maneno ya watu ni nini,
Zinatokea automatic. Kukuuliza. Si kila mtu pengine aliweza kupata majibu sahihi ya kile ambacho kilijibiwa kipindi hicho. So
sijui ni maneno ya watu ama ni nini, kwa sababu mashabiki kila mmoja ana akili yake.
Kabisa.
Wakati mwingine ukuta watu hawana hata ugomvi, lakini maneno ya watu, tunakuja huku, huyu ameleta huyu, mpaka kuna tengenezwa kama kulikuwa kuna ugomvi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni miongoni, yani hata iwe ni lini, akija kuulizwa tuseme Chino kwamba kulikuwa kuna kitu gani kuhusiana na wewe na Marioo, lazima utatujibu hata kama ni 2025, kwa sababu ni situation ambayo ulishaipitia.
Yes. Na Marioo. Na watu wameiona.
Kwa hiyo imetokea na imetokea. Kwa hiyo sijajua Paula bado hajajibu Okay.
Bado hajajibu. Sema kikubwa ambacho watu wamejaribu kujiuliza ni kwamba kwa nini Marioo ameamua kumjibia Paula?
Si mpenzi wake, alafu roho inauma, unajua.
Roho inauma.
Yaani kile unachokipenda kikikerwa, roho inauma, unaumia.
Kinaguswa. So sisi tuiache kama ni shinikizo, pengine mimi sitaki kusema kama ni hivyo, kwa sababu comments zinasema kwamba kuna ABC. Marioo ameamua kutetea ua lake. Msimu wa wapendanao bado unaendelea.
Pure magic jamani.
Mimi sijasema.
Sasa Wewe tena. Pure Magic asema Marioo ashinikizwa na Paula kumjibia.
Comments ziko hapa. Comments.
Yee.